Jaribu kwanza.
Kwenda kabisa.
Naam, pendwa mtazamaji wa Robert TV, Harvest TV, anayesema nawe ni Bishop Robert na hii ni Ohio Dayton Airport. Tumejiandaa sasa baada ya kumaliza shughuli zote, tumejiandaa kurudi nyumbani Afrika, na ndio tunatoka sasa Amerika na kurudi Afrika. Bwana wabariki sana mnaoendelea kututazama na kutusikia. Kama tunambariki Bwana kwa sababu kama unavyoona sasa tunaondoka hapa airport tunarudi Afrika. Nichukue nafasi hii sana kumshukuru askofu wetu wa Kanani na mke wake hapa. Wanangu, Mungu awabariki sana, kazi yenu njema sana. Barikiwe sana. Wamekuwa mfano mzuri wa kanisa la Kanani hapa Dayton. Tumefanya kazi kubwa sana katika kipindi hiki kwa namna ya kipekee sana. Kama unavyoona mzee Sas ni tunda la kipekee ambalo limesimama, ndio roho tuliyokuwa tunaitafuta hii.
Amina.
Tumekuja Amerika kutafuta roho hapa, tumekuja Amerika kutafuta roho ya Eric mahali hapa, na tumekuja kumtafuta Kamotoka, atakuwa akupata nafasi ya kufika hapa.
Amen.
Lakini mwanangu Kamotoka, asante. Sasa cha ajabu, Kamotoka ametupa kiwanja Kampala. Piga makofi na vigelegele. Ehe. Kamotoka baada ya kuokoka ameona magamba yameondolewa, ametupa kiwanja Kampala katikati ya mji pale, amesema hana shida yeyote kabisa. Kamotoka, Mungu akubariki sana kokote uliko. Na hizi roho zimeokolewa katika ujio huu. Tumefanya kazi Indiana pia, roho zimeokolewa, kanisa limekuwepo, tumeacha kanisa likiwa barabara kabisa, wachungaji wapo. Kanisa la Kanani limekuwa strengthened katika ujio huu. Kwa hiyo Mungu awabariki wanangu kwa kazi njema.
Amen.
Roho nyingine unaiona hii hapa. Tunamshukuru sana Rosa, umefanya kazi yako njema sana. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe rafiki yangu Crispin. Huyu ni mtoto wa muujiza huyo hapo unamuona. Huyu ndio alikuwa, huyu ndio mhubiri sasa ametoka, mwimbaji huyo. Ubarikiwe sana. Na kwa misingi hiyo tunambariki Bwana, tunayo furaha kubwa, vaiba la nguvu. Hebu piga makofi na vigelegele. Haleluya. Furaha ipo. Ipo. Nimshukuru sana Pastor Pera kutoka Cleveland, Ohio na mke wake. Nimshukuru mzee Mberechi na mke wake. Nimshukuru pia Mustafa. Ndio watu ambao nimewakalili kule, wengine sijui majina yao, lakini kwa ujumla wote wabariki sana. Pastor Pera, Mungu akubariki sana kwa kweli. Umekuwa pastor wa kipekee sana, umefunguka, una moyo wa kipekee na wazee wako wa kanisa, salamu ziwafikie.
Amina.
Nimshukuru maalumu mzee Onesforo, amekuwa rafiki yangu sana, mara kwa mara nikija ninarudi kwake, ana shida na mke wake Zawadi, Claudini, Roda na wengineo. Bwana awabariki sana.
Amina.
Nimshukuru Pastor David kutoka Arbaini na mke wake, wametukaribisha kipekee kwa upendo usio wa kawaida kabisa. Bwana awabariki sana Pastor David kokote uliko, Mungu akubariki, aendelee kukuimarisha kabisa. Niwashukuru wazee wako wa kanisa, wachungaji wale kama mnaniona, lakini nimshukuru kila mmoja, Machozi sijui nani, kuna watu nimewafahamu kidogo, Furaha, Mariam ni wapa ni wa Indiana. Nimshukuru mchungaji wa Indiana, mchungaji Foster Ndoimana pamoja na mke wake. Hawako hapa lakini nafikiri watakuwa njiani. Bwana wabariki kokote mliko, na nimshukuru kila mmoja nilikopita. Bwana wabariki sana, kazi kubwa.
Amina.
Nimshukuru Pastor Shos, hatukwenda Canada kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini wamesikitika, wameumia, najua wameumia, ila mwakani tutakuwa tumekamilisha kila kitu na mambo yote yatakuwa sawa. Pastor Shos, Bwana akubariki sana. Furaha mwanangu, Bwana akubariki. Actually nimshukuru kila mmoja tangu nilipoanza ziara kule Amerika kwa Pastor, kwa Bishop Elizabeth, kwa Pastor Eme, kwa Pastor Mwabora, kwa Pastor Nani ulimemsahau? Akili, yes, Mungu akubariki Akili. Kwa kweli Bwana awabariki, sina la kusema. Sasa hivi naondoka kurudi Africa, mission accomplished.
Amen.
Na tunakwenda Afrika. Tukifika tu tuna mkutano Jumamosi na Jumapili weekend hii. Usikose. Baada ya pale tutakuwa tunaandaa kwenda Mozambique, Msumbiji. Baada ya Msumbiji, wanangu wa Msumbiji tumekaribia sasa kukutana uso kwa macho.
Amen.
Baada ya Msumbiji tunajielekeza kongamano Karagwe.
Amen.
Tarehe 8 mwezi wa 12 tunaelekea Januari.
Good afternoon and welcome to United Express Flight 4453 with nonstop service into Chicago O'Hare out of gate B19.
Kwa misingi hiyo, yoyote anayesikia tutakutana tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 12.
My name is Bethany, working with Liz. We will be your gate agent, so if you have any questions or concerns before the boarding process, we would not
Amen.
Usikose mahali hapo.
hesitate to come up here and see us.
Amen.
Piga makofi na vigelegele tena.
Amen.
Aha.
Amen.
Aircraft is listed by group number, so if you take a look at your boarding pass, there is a number listed 1 through 6.
Tangazo la mwisho, nitarudi hapa mwakani mwezi wa 9.
We just ask that you do not approach the podium until your group number is called.
Amen.
If you have one
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama nitakuja kwako, maandalizi yameshafanyika.
personal item and one carry-on bag. And if you are in group 6, you are only allowed one personal item.
Tunakuja kuimarisha kanisa letu la Indiana, tunalifungua rasmi tena jengo tutakuwa tumeshanunua, na vile vile tutapita hapa sasa.
So if you do have items in the bag, please come see us here at the podium so we can check that extra baggage to your final destination. Also, everyone to scan their own boarding pass.
Kwa hiyo kama unakuja, nitakuja kwa Onesphoro.
So if you have a paper boarding pass, you can just scan the barcode on the glass gate reader when it turns red.
Kama ni Perabumba nitakuja kwake, nafikiri yuko huru, na kwa David kule Albany.
And then if you have a mobile boarding pass, please make sure your brightness is turned all the way up and your rotation is turned off.
Na wewe kama utakuwepo basi usikose kuwepo katika orodha hiyo, utajieleza, utazungumza kabla tujaja hapa.
Our gate readers here are a little older. They will not read the mobile boarding passes unless your brightness is all the way up.
Lakini tukimaliza kuingia ufunguzi wa amini, tukija tukaingia Dayton tu, tukamaliza ibada ya kwanza, ya pili, ya tatu, nitaelekea Canada kwanza, alafu ndio nitarudi kwenye states zingine.
Also, this aircraft this afternoon is equipped with storage closets throughout the cabin, so everyone's carry-on bag will fit on board this aircraft. But we do ask if you check your baggage at the gate for any reason, please make sure you take out any spare luggage you have.
Amen.
E-cigarettes or personal vaporizers,
Amen.
Kwa hiyo tutakuwepo hapa mwezi mzima,
they cannot go in the cargo hold. They'll need to go on
Amen.
Dayton, Indiana, Dayton, Indiana, na wengine watakao kuwa radhi katika mazingira hayo.
board with you. Also, if you take a look at your boarding pass, there is agent, so you have three options, but this should be a seat
Amen. Amen.
Mwisho kabisa tunakutana Melbourne, Melbourne Victoria, Bishop atakuweko mwezi wa 4.
assignment. Please come see us here at the podium so we can take care of that before the boarding process. Also, Pastor Chiappa and
Pastor
yeah, Chiappa Party of Two, if you want to go ahead and refresh your United app for your upgrade.
wetu aliyoko ni Melbourne.
If not, we do have paper boarding passes up here for you.
Pastor nani yule?
And once again, my name is Bethany, working with Liz. If you have any additional questions, please come see us.
Mumunga Chala, ubarikiwe na mke wako Bisochi, wanangu akina Liliani na mume wake pamoja na Milei, wote tutakutana pale pamoja na Goodluck Olivia na wengineo, tutukutane pale akina Josephine, wengine wengi ningeweza kuzungumza.
You should be boarding here for Chicago in about 10 minutes. Thank you.
Bwana wabariki, tukutane Melbourne mwakani, tunakuwa kule. Lakini mwakani ni mwezi wa 9 tutakuwa hapa. Lakini mwezi wa 9 tuko South Africa. Amina.
Amina.
Yaani ratiba mwaka kesho pia inakaribia kujaa kabisa. Tunamaliza hii, unakata mti unapanda mti. Amina.
Amen.
Nichukue nafasi hii kumshukuru kila aliyeniombea, wanaoendelea na maombi, na nyinyi msiache kuniombea hapa.
Amina. Amen.
Wote nawatakia kila laheri. Bwana awabariki.
Amen.
Bye bye. Sema bye bye.
Kwenda nitume, vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda.
Hallelujah. Asante, bye.
Nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana.